Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in, rijalun badhalu amwalahum wa awqatahum wa taraku awtanahum fi sabili i'lah kalimati llah ila an awsalu haulai rijal ila al-as'idati al-ma'mura radiyallahu anhum. Ibadallah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Wa qala ta'ala wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa qala ta'ala dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Wa akhraja al-Imam Ibn Majah al-Qazwini fi sunanihi rahimahullah rahmatan wasi'a fi kitab Ashrat as-Sa'a bab al-uqubat an Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhuma yaqulu Abdullah أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا معشر المهاجرين كيف أنتم إذا وقعت فيكم خمس وأعوذ بالله أن تدركوهن أو تكون فيكم. ما ظهرت الفاحشة في قوم قط يعمل بها فيهم علانية إلا ظهر فيهم الطاعون الأمراض التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. وقال صلى الله عليه وسلم وما نقص المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة. رواه ابن ماجه. Ndugu zangu katika iman, hii aya ya kwanza tangu tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah ajalie funga zetu tulizozifunga aziweke katika mizani ya mema yetu. Allah ajalie khairati za aina zozote zilizofanywa, kubwa, ndogo, za katikati, basi Mwenyezi Mungu aziweke katika mizani na Mwenyezi Mungu apokee saumu zetu. Ndugu zangu katika imani, Ijumaa hii ni ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, mfungo mosi. Huu mwezi kwa mujibu wa miezi ya Kiislamu, huu ni mwezi wa 10. Unaofuatia ni mwezi wa Dhulqaada au Dhulqaada au Dhulqaida, ni mwezi wa 11 wa Kiislamu. Utakaofuatia ni mfungo tatu Dhulhijja au Dhulhajja, ni mwezi wa 12. Niwakumbushe leo katika historia, mwezi kama huu wa Shawwal tarehe 15 ambayo itakuwa ijayo, na mwezi kama huu mwaka wa 5 tarehe 15 ilikuwa mwaka wa 3 Shawwal mfungo mosi huu, na mwaka wa 5 ilikuwa katika mwezi huu wa Shawwal zilitokea vita mbili tukufu katika kuutetea Uislamu. Ya kwanza ni ilitokea katika eneo la Uhud, ambapo mpaka leo panaitwa Uhud kwa sababu kuna mlima unaitwa Uhud Kutoka pale Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Uhud kilomita 4.5 au kilomita 5. Na kama utauchukua mlango Babu Malik Fahad rahimahullah, chukua ramani hii, simama kwenye geti la Babu Malik Fahad la ndani na la nje, tembea barabara moja kwa moja, usikate kona kulia kushoto, tembea kilomita 4.5, kilomita 5, utakwenda kuukuta mlima wa Uhud ambapo ilitokea vita mwaka wa 3, na ndipo walipozikwa kina Hamza radhiyallahu anhu, Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, ndipo alipozikwa mzee Abdullah ibn Haram, baba yake Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhuma. Ndipo alipozikwa kijana mdogo bwana harusi, yupo katika fungate la harusi, Handhala aka Ghasilul Malaika radhiyallahu anhu, ndipo alipozikwa pale, na ndipo alipozikwa baba yake Hudhaifa ibn al-Yaman ibn Hisli radhiyallahu anhuma. Na ukisimama pale Uhud, simama katikati ya walipozikwa wale masahaba na msikiti ule unaitwa Masjidu Hamza, uweke kuliani kwako, katikati kuna barabara au kuna upenyo, kuna uwazi, ni opposite. Tazama mlimani, utakuta mlima wa Uhud, kuna shaqu Uhud au shaqu Jabal Uhud. Ndipo Rasulullah alipojificha pale baada ya kuwa wameshambuliwa sana. Lakini Khandaq, njoo Babu Salam. Ukishachukua Babu Salam, umbali wake ni kama kutoka hapa na kwenda msikiti wa Mkwajuni ama kwenye bonde la Mkwajuni. Alipopiga kambi katika mlima unaoitwa Jabal Salaa, yani mlima Upara. Mlima ule mundhu an khalaqahu Allah yaumina hadha ma nabata alayhi al-ushbu, mlima ule tangu Allah alivyoumba mpaka leo. Mara ya kwanza mimi nauona mwaka 91 mpaka 2022 hii, mlima ule hauoti majani. Kwa hiyo umeitwa mlima Upara. Tembea namna hiyo, utakwenda kuyapata haya maeneo, na ni karibu na msikiti wa Qiblatain. Hiyo nilitaka kuwakumbusha leo katika historia, kwa sababu Waislamu mnakuwa mnavurugwa, mnachanganywa, mnachezewa sana na makafiri wa dunia, hata makafiri wa hapa nchini. Hamjui historia yenu, hamjitambui. Na siku zote unapokuwa hujitambui lazima uchezewe, unaweza ukachezewa. Na ndiyo maana miongoni mwa sehemu za kwanza mlizochezewa mpaka leo, wanadamu wote mnaambiwa asili yenu ni nyani. Kuna mshenzi mmoja anaitwa Darwin, kafiri mmoja anaitwa Darwin, kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Darwin, Mungu amlani, yeye na baba yake na mama yake Ulaya, wao ndio nyani. Hakuna Muislamu nyani, Mungu awalani. Ndugu zangu katika imani, niwakumbushe kitu. Dunia hivi sasa imejaa maovu, watu wanauana. Dunia hivi sasa imejaa maradhi. Haya maradhi yanatengenezwa, lakini maradhi mengine yanakuja kwa madhambi yetu wenyewe, kwa sababu kutengeneza maradhi ni dhambi, na maradhi kuja kwa sababu ya madhambi ni dhambi. Dunia hivi sasa watu wanauana tu, wengine wanagombea mipaka, huyu anataka mpaka huu uingie katika nchi yake, ipate kwa sehemu ya nchi yake, kiongozi huyu naye wa huku naye hakubali, wanapigana hawa watu, wanakufa, wananchi wanakufa, wanahama, watoto wanakuwa yatima, wanawake wanakuwa wajane, wazee wanakosa kuwasaidia, kwa sababu kuna watu wanataka madaraka duniani waendelee kuishi. Wakubwa wa dunia hawa ni watu waovu sana. Mungu awaondoe mapema watu kama hawa. Ndugu zangu, madhambi ni sababu ya laana. Madhambi ni sababu ya kupanda gharama za maisha. Hivi sasa mnapiga kelele dunia nzima, mpaka hapa nchini mnapiga kelele, gharama zimepanda za maisha, maisha yamekuwa magumu. Ni kweli. Wakulaumiwa ni nani? Nani wakulaumiwa?
Quran sura ya 42, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mitihani, vimbunga, misukosuko, maafa, ukame, ugumu wa maisha, kuuana nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na mikono yenu. Haya maneno ikiyazungumza Muislamu yatamwingia, lakini kafiri wa dunia mpaka kafiri wa nchi hawezi kuelewa, watajua kuna mtu namtetea. Hii ni kawaida ya makafiri. Maisha yamepanda, wa kulaumiwa ni nani? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah, katika kitabu Asharatu Saa, Babul Uqubat, pia vile vile katika Sahih Ibn Hibban, na pia vile vile katika Mu'jamu al-Awsat na Mu'jamu al-Kabiri ya Imam at-Tabarani rahimahullah. Abdullah ibn Umar siku moja anasema aqbala alaina Rasulullah. Naomba Waislamu mnisikilize vizuri sana na nitatoa mifano. Mifano umeikubali hukuikubali, natoa mifano mimi, nafundisha umma, sitaki unikubali wewe kwa sababu hunisaidii chochote. Kwa sababu hata kama Mungu mwenyewe mwanadamu haridhiki naye, wewe utaridhika na mimi. Kwa hiyo siombi wewe, siombi viewers, siombi follows, naomba viewers radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, hii ndio khiari yangu. Abdullah ibn Umar al-Khattab anasema aqbala alaina Rasulullah, siku moja mtume alitutazama, tukatazamana uso kwa uso, yani alikuwa anakuja kama vile mlivyokaa mbele yangu na mimi nimewaelekea. Na kariri tena, naomba dunia nzima iniangalie kupitia Africa TV. Mtume akawaangalia masahaba na wao wakamwangalia, akawaambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina, sehemu kubwa mliopo hapa. Kwa nini mtume alisema maashara almuhajirin? Sehemu kubwa ya masahaba waliohudhuria katika darsa lile walikuwa ni masahaba waliohama kutoka Maka kuja Madina na maeneo mbalimbali. Akamwambia ya maashara almuhajirin, enyi muhajirin mliokusanyika hapa, kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Kaifa antum, itakuwaje? Kaifa antum, itakuwaje mazingira yenu? Idha waqa'at fikum khamsun, mtakapofanya madhambi matano. Mtakapofanya madhambi matano. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, ikiwa ya kusagana wanamume wakaingiliana wao kwa wao, uchafu mwingi, ulevi, bangi, kuuana, kudhulumiana, kupigana risasi, kunyang'anyana viswaswadu, kuuana, uchawi, kuanga usiku, mkafanya uchafu. Ma dhaharat alfahisha fi qaumin qattu, watu wakafanya kabisa tena alania bayana, watu wakafanya alania. Mtume akasema bayana. Leo wanawake wanatembea uchi, wanawake wanatembea uchi, watoto wa kiume wanatembea uchi, na wengine watoto wa kiume tunaswali nao msikitini wapo uchi, viuno vyao vipo uchi. Mtoto wa kiume mnatuonyesha viuno, sisi wanaume wenzenu. Wewe unanionyesha mwanaume mwenzio mimi kiuno ni kufanya nini? Puuzi mkubwa, khabithi mkubwa. Vaa kistaarabu. Hata ukiwa na show, ukiwa na fashion, new fashion, itakusaidia nini kwa Allah? Wewe unakufa tu, ni mzoga tu. Bana suruali, tight suruali, tight, seduce me what I have. Utaondoka mwanangu. Viewers wako wataondoka, followers wako wataondoka. Acheni ushenzi, maasi, dhulma, wizi, mnauana. Ndugu kwa ndugu hawaelewani, walioachiwa mirathi hawaelewani, mpaka inafika watu wanaungana. Wengine wamemaliza Ramadhani juzi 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 Jumatano, kuna mtu kanywa pombe na amefunga Ramadhani nzima.
What is the next? Nadhani Mungu awafanye nini? Anawapiga kibano sana. Mafuta yamepanda na bado atatubana sana, acha tutight. Ni kwa sababu ya madhambi yetu. Mtume akamwambia mkifanya haya machafu alania, mkafanya bayana bila kumwogopa Allah, Mtume akasema dhahara fihim at-ta'un, Allah kwanza atawaletea ugonjwa wa tauni. Maradhi ya pili Mtume akasema wal auja'u allati, Allah atawaletea maradhi ambayo lam takun madha, haya maradhi yaugua hawajapata kuugua hayo maradhi. Ugonjwa wetu aka ukimwi ushazoeleka, pressure, sukari, stress, kizunguzungu. Mtoto mdogo ana pressure, yuko darasa la 5. Mtoto mdogo anakuwa na stress, yupo darasa la 6. Ni maradhi haya, acha watu wazima. Sasa haya ni maradhi, na maradhi ambayo wenzenu hawajapata kuugua. Corona, wama adraka ma corona, maradhun masnu'un sana'ahu al-alamu al-awrubi. Ni maradhi yaliyotengenezwa, wametengeneza wazungu. Ni watu wabaya sana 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 wazungu. Wanachezea dunia, wanaharibu mwenendo wa dunia, wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu starehe za watu, wanaharibu familia, wanawafanya watu wanakuwa wakimbizi kwa sababu maisha yao wao yaweze kwenda vizuri na kuweza kuuza silaha. Wanaigombanisha dunia. Dunia haina amani, haina raha. Mimi na wewe tupo hapa Tanzania, tupo katika amani na utulivu. Wewe na mimi wa Tanzania tupo katika amani na utulivu. Watanzania nyinyi mna kawaida, kuanzia nyinyi Waislamu mpaka wasio Waislamu. Umenisikia mimi nimesema kwamba Tanzania mna amani, unaweza ukasema kwamba kuna mtu mnamtetea au chama. Muulize hata Ibilisi atakwambia huyu jamaa hana chama. Muulize Ibilisi. Na hakuna mwenye kuthubutu kunisogelea kwa upuuzi huo. Unanipa nini? Sana utakachokifanya ni kuniondoa. Lakini ukiniondoa umesaidia nini? Umeongeza mzigo siku ya mzigo. Siku ya Kiyama sura ya 50. Qur'ani inasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq huku nyuma, kama vile unavyopelekwa gerezani na wapo askari, na siku ya Kiyama ni hivyo hivyo, saiq malaika. Sasa hawa askari ambao wao huwapeleka watuhumiwa magerezani, yani mahakamani, na wao wapo nyuma wameshika bunduki, na wao siku ya Kiyama maafande hawa wanafufuliwa siku ya Kiyama, mwanangu, wanakwenda katika mahakama ya Allah. Haina baraza la wazee, hakuna baraza la usuluhishi. Hiyo ni siku ya Kiyama. Sana unaweza ukafanya hivi. Shahidi unafufuliwa na kichwa cha mtu. Shahidi unafufuliwa na utupu wa mwanamke umegonga naye. Shahidi mwanamke anafufuliwa anatupu za wanamume wanne wote amebanduana nao. Shahidi unafufuliwa una koki za msikitini. Shahidi unafufuliwa una viatu vya msikitini. Shahidi unafufuliwa unapiga watu risasi. Shahidi unafufuliwa wewe ni mzinifu, mtu wa kudanga tu. Haya hamiamini ninayosema, subirini mfe. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jambo la pili ambalo Mtume aliwaambia masahaba, na mimi nakwambieni leo kupitia Mahasin TV na Africa TV na TV Iman, nakwambieni kitu kimoja. Mtume akawaambia tena, wama naqasa almikyala walmizana, kama wafanyibiashara wa madukani na masokoni, magengeni, barabarani, viwandani watakapofanya upunjaji wa biashara, nini kitatokea? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, unzila alaihim shiddatul mauna, watakuwa na maisha magumu. Shiddatul mauna ni nini? Ghalaul as'ar, bei zitapanda za biashara. Haya aliyasema Mtume kabla nyinyi wa Tanzania hamjachonga sana kupanda petroli. Gari imekushinda, weka basi, kula winga. Haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kupanda biashara sababu ya madhambi, shiddatul mauna, ugumu wa maisha, ukhidhu bisinin, wataadhibiwa kwa sababu ya ukame, ukame wa shiddatul mauna. Mtume akasema shiddatul mauna, ulama wanasema ni ghalau al-as'ar, ni biashara zitapanda bei. Petroli imepanda bei, haiepukiki. Ima uamue kula winga ama uamue uende hivyo hivyo, lakini petroli imepanda. Wakulaumiwa ni nani? Qur'ani inasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, sura 13 aya 44, Surat Yunus. Allah anasema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu watu. Shay'a, shay'a ni nakira, wan nakira tufidu al-umum. Shay'a, Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu. Matendo mema waliyofanya atawalipa kama yalivyo, na matendo maovu waliyoyafanya atawalipa kama yalivyo. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini wanadamu ndio wao wamefanya madhambi, wamedhulumu nafsi zao, wamefanya madhambi, wameua, wamedhulumu mali za watu, wamedhulumu biashara za watu, wamedhulumu akaunti za watu, wamefunga biashara za watu, watu wamepiga risasi, huyu naye amepigwa kabali katupwa kwenye kiroba, huyu naye kafanya hivi, huyu naye kadhulumu mali ya mtu, huyu naye kafanya hivi. Ni sababu ya dhulma. Hiyo ni sura Yunus. Chukua Qur'ani na kwenda sura ya 16. Sura ya 16 Qur'an, Suratul Nahl, aya 112, 113. Naomba uikamate hii. Allah anatoa mfano, wa daraba Allahu mathalan qarya. Allah anatoa mfano wa qarya. Qarya katika lugha ya Kiarabu ni kijiji, lakini katika balagha, wanachuoni wa balagha wanasema dhikrul hal wa iradatul mahalli. Watu usuli wanasema dhikrul juz wa iradatul kull. Mwenyezi Mungu ametaja qarya, ameitaja dunia kwa sababu dunia kwa Allah ni kijiji, ni kijiji. Sasa Allah anatoa mfano qarya, nchi. Isikilizeni hii aya vizuri hii, hasa nyinyi wa Tanzania. Isikilizeni vizuri hii aya, acheni chuki zenu, nisikilizeni vizuri. Wadaraba Allahu mathala qarya, Allah anatoa mfano wa mji. Qarya mkoa, qarya tarafa, qarya kata, qarya wilaya, qarya taifa. Ilikuwaje ya Rab? Allah akasema kanat amina, hii nchi ilikuwa na amani. Sifa ya kwanza Qur'ani inasema 16, sura ya 16, 112, 113, kanat amina, nchi ilikuwa na amani. Sifa ya tatu ya nchi mutmainna, ina utulivu. Wananchi wa pale wana utulivu, ukiacha matukio madogo madogo kwa madhambi yao. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, Kipato cha wananchi wa pale, chumo la wananchi wa pale, mzunguko wa kazi wa wananchi wa pale ilikuwa ni raghadan, upo mwanana, unapatikana kwa urahisi. Nchi imechangamka namna hii kama maua saa sita. Ikumbukeni hali yenu wa Tanzania miaka 15 iliyopita nyuma, mlikuwa na hali gani nyinyi? Iangalie Tanzania ilivyokuwa imechangamka, iangalie Tanzania ilivyokuwa na neema, angalia mzunguko wa kazi ulivyokuwa Tanzania. Na kukumbushani mimi mwenyewe Mtanzania, mzunguko wa kazi. Lakini aliambiwa yule jamaa mheshimiwa wakati ule, anacheka cheka tu, anasafiri safiri tu, araghada min kulli makan, kutoka katika kila kona. Huyu bwana anacheka cheka, anasafiri safiri sana. Qur'ani inasema fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mungu. Faadhaqaha Allahu libasa aljuu wal khawf, Allah akawapiga tight adhabu ya njaa na hofu miaka 5. Mwanangu, wa Tanzania wote mlipiga saluti, mlikuwa mnakula miogo na mahindi ya kuchoma. Chukua hiyo. Na mnajua maofisini mlikuwa na jeuri sana, maofisini mlikuwa mnalia, tai zilikuwa zinalegalega, tadhani kama kamba ya kuvulia samaki. Fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa aljuu, Allah akaonyesha adhabu ya njaa. Na kweli njaa ilikuwepo, wal khawf, kuogopana wa Tanzania wao kwa wao ilikuwepo. Ni kwa sababu gani? Bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi walioyafanya wenyewe. Qur'ani inasema walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, mashekhe wao, viongozi wao wa dini, wakawaambia jamani, hii haifai. Fakadhabuhu, wakaambia waongo. Fakadhabuhu, wakawapuuza. Faakhadhahum aladhab wa hum dhalimun, adhabu ikawashukia hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Sasa ndugu zangu, haya yanayotokea duniani na hapa Tanzania tunapiga kelele, mafuta yamepanda bei na vitu vingine vimepanda bei. Wa kulaumiwa ni nani? Unaweza ukamlaumu kiongozi wa nchi, ukailaumu na timu yake. Hawa waacheni, wao wenyewe wanapata kisago katika dunia ya Mungu hii, waacheni. Kila mmoja ana dhambi Mtanzania. Angalia yaliyofanyika katika beach within few days ago, yaliyofanyika katika beach za Tanzania na yaliyofanyika katika kumbi za Dar es Salaam, hasa jiji la Dar es Salaam. Angalia uchafu uliofanyika, watu wamerudi baa, yale waliokuwa wameacha wameyafanya tena. Mungu anatuachaje hapa? Wizi, dhulma. Ndugu zangu katika imani, tunasikia kuna watu wanaitwa panyarodi, Waarabu wanaoita firanu shawari au firanu tawariq at-turuq, firanu turuq, panyarodi. Hili ni tatizo gani? Madhambi yetu. Vijana wameoza, wanapiga double kick. Vijana wanapiga double kick. Vijana wanapiga vumbi la Kongo konki. Vijana wanapiga sanitizer. Vijana wanatumia oxygen. Hatuwezi kubakia salama. Wakulaumiwa ni nani? Angalia kwenye mitandao. Mpaka juzi Mheshimiwa Rais, Allah amuhifadhi na kila ubaya na wabaya, anaeleza watu wanavyopiga picha zao wapo uchi, hawasingizini kweli. Picha hatari. Yaani mtu anapiga picha sehemu za siri anairusha, inapigwa ngoma Uruguay, kigoma cha Uruguay, kigoma cha Buza, kiduku, taarabu. Binti anacheza amevaa dera, binti anacheza amevaa kanga, huku nyuma imeloweshwa maji, anatunzwa pesa katikati ya milima miwili. Unadhani Mungu anawaachaje? Watanzania, tukubali kupanda kwa Bei madhambi yetu mimi na wewe, madhambi, madhambi, tuache madhambi. Na wauliza Waislamu wenzangu, wale mliokuwa msikitini mmekwenda wapi? Je, mmekwenda wapi? Akina mama mmekwenda wapi? Akina baba, vijana wamekwenda wapi msikitini? Wamekimbia misikiti. Sasa unapoacha kusali, ukiacha kusali ukapita na sala ni dhambi. Unapita na sala upo mpirani ni dhambi. Unapitwa na sala upo shule unaendelea kufundisha ni dhambi. Unapitwa na sala upo kwenye harusi ni dhambi. Unapitwa na sala uko kwenye mkutano wa siasa au wa kitaifa wa kimataifa ni dhambi. Unapitwa na sala upo bungeni ni dhambi. Unapitwa na sala upo ofisini ni dhambi. Hakuna kuambia, nitawaambia mimi. Ukimaindi mwanangu kula jiwe tu, lakini mimi nakula jiwe moja na wewe tu. Unatafuna jiwe na mimi natafuna. Acheni uovu, madhambi. Petroli hairudi. Na wasiwasi, mnaweza mkaambiwa wimbi litakalokuja litakuwa ni kubwa kuliko korona. Na watakaoambia ni nani? Mashaitani wa Ulaya, mafasik, waovu sana, wanaua sana, wanadhulumu sana, wanatatanisha sana. Ili yote sababu ya kutawala dunia. Nimalizie nikupeni mfano. Firauni yuko wapi? Firauni alifikia pahala akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Akasema hii mito mnaiona Misri hii inapita chini yangu, mimi ndio niliyoiumba. Mungu akampiga show, akamwangamiza. Rejea Surat Yunus aya 91 92. Mungu akampiga show, akamwangamiza na jeuri yake na timu yake, mabodigadi wake wote akaondoa nao. Qarun, Qarun tajiri wa kimataifa wakati ule. Qur'ani inasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za Qarun za strong room, wanasimama vijana 10 wenye afya, sio wanaokwenda gym. Anayekwenda gym ni urojo. Wanasimama vijana 10, vijana 10, usba, vijana 10, kwa sababu nyinyi mnaokwenda gym hamuwezi kufanya mazoezi mpaka mpigiwe bongo flavor, na hamuwezi kufanya gym mpaka mbele awe kuna shost na nyuma kuna shost, halafu wakati huo tracksuit imeshaloa huku nyuma. What is the next after gym? Unapita katika maeneo fulani zinafanywa gym, yani wanacheza ile bongo flavor, yani unamkuta mtu anafanya mazoezi. Mimi napita tu mwanangu taratibu, sina kiki na mtu, lakini si rahisi kunifahamu who is that. Si rahisi because that is my profession. Dawa ni takhasusi yangu, ndio niliyofanyia degree yangu. Kwa hiyo nafanya kazi, najua hapa nakwenda wapi, nafanya nini. Taniona natia story tunatania, lakini nipo kazini. Siku moja nimepita pahala, jamaa wametoka jasho. Ile ni music kabisa, ni hip hop, wanacheza hip hop, lakini wako mazoezini vijana. Na katika watu waliogeuzwa mazwazwa, sisi watu wa Kigoma tunasema mazwazwa, ni watoto wa Kiislamu, wanamume wa Kiislamu watoto, wanawake wa Kiislamu watoto, mmegeuzwa mazwazwa. Yaani mmekuwa wajinga sana. Mtoto wa kiume anasuka nywele kama mama yake mdogo. Mtoto wa kiume amevaa pete kidole cha kati. Uhanifu. Mtoto wa kiume amevaa pete kidole cha gumba. The youth. Unakuwa na taifa la mahanifu, unakuwa na taifa la madayuth. Nchi inakwenda wapi? Na kuyakemea haya ni nani? Ni sisi mashekhe. Siwezi nikakudanganya, hapana, because hujanipa pumzi wewe, hujanileta duniani wewe. Aliyenileta duniani na pumzi ni Allah. Bas, Lakini yale maovu tuseme, mtoto wa Kiislamu amevaa mkufu mguuni, kikuku sharo baro, amevaa kikuku. Mtoto wa kiume tutaswali hapa, viuno viko wazi. Ni aibu mtoto wa kiume kumuonyesha mwanaume mwenzio kiuno. Unamwambia nini? Hivi nikuulizeni nyinyi washikaji wangu, tutakutana katika vijiwe huko, kawaambieni nani ati mnakwenda na time kwa kuvaa nguo fupi za kuonyesha makalio? Lakini kibaya zaidi, watoto wa kiume wanavaa boxer hivi sasa za madera, vitambaa vya madera, na dera lenyewe halijafuliwa kama wiki mbili. Taifa bovu, kizazi kibovu. Mashekhe, tusimame imara, tupambane hawa, tutake radhi za Mungu, tusitake radhi za wanadamu. Viewers achana nao, sio followers achana nao, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu, Allah atuondolee mabalaa katika nchi yetu, Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu, Allah atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Allah atufanyie wepesi wa biashara, tunamwomba Allah mzunguko wa biashara ya Rabbi upate kuzunguka, na hao watu waendelee kufanya khairati ya Rabbal Alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa ant المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء يا رب العالمين. يا ودود يا ودود يا ودود يا مبدئ يا معيد يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك أغث مسلم تنزانيا. لا إله إلا أنت برحمتك أغث مسلم تنزانيا. لا إله إلا أنت برحمتك أغث مسلم تنزانيا. يا ودود أغثنا من كل ظالم يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.